Alright. Mali tumefika saa hii, hata mimi nimejipanga. Ruto aliambia Wakenya wajipange, hata mimi nimeamua kujipanga na punda. Punda unatafutia mandizi na ginene na waru, patia punda. Hakuna siku mnatarajia fuel itashuka. Hii nakula mzuri sababu niko na punda. Na hii nimeanza kupanga mambo ya ndoa juu niko na bibi wawili. Hakuna mahali nitachukua punda ninawekea fuel kwa matako. Mmoja anatoka kwa familia King Charles, huyo mzungu, na mmoja ni Charlene Ruto. Punda anakula nyasi na anakunywa na anakojoa mbolea. Punda anaitwa Njeri na mimi naitwa Kimbikimbi. Charlene Ruto yake sio ngumu. 100,000 tu ya marriage certificate. Juu wako na pesa, wako na mali, watani support, mimi nitapeleka hata kama ni paka. Zungu. Pia nikishachangishiwa 1 milioni. Ingine juu mnajua siwezi peleka kitu huko. Nitakuja nimzalize kama sasa kuna mimba. Akishazaa hivi ndio tunalipa 1 million. Analetwa mtoto hapa. Ama ninawacha mtoto huko najifanya nimesahau. Anakuwa Obama. Nataka mjue hii mtoto ni mbegu ya Kenya original. Punda ni kitu yenye sahihi hatufanyi kazi mingi. Watu wa bodaboda unaona wanazubaa hapa wanasukuma pikipiki. Njeri, Njeri, Njeri. Maisha imekuwa ngumu. Anaona watu wa bodaboda wameng'edha, hawana kazi. Huyu punda anaitwa Njeri. Nimempatia jina ya Njeri sababu wasichana wa Kikuyu ni wasichana hard working ladies. Fanya kazi na bidii, ndio maana ukipatia punda jina ya Njeri, siku inachezesha. Sasa hiyo ndio maana nimeipatia hiyo. Wana fuel. Mimi wakati mlipiga kura mlikuwa mnatupiga. Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda tunakula. Nyinyi mtakula njaa na mkiona mnaona mnaumia sana, kojoleni pikipiki.
My God.
Sasa hii sisi tunanyorosa tu punda tunakula. Raila angepigiwa kura saa hii ningekuwa na 6,000. Wewe. Tuzalize kama sasa hii ningekuwa natembea na punda.